Simenti. Ni jambo jema kabisa. Mifuko ya simenti ingekuja huku mbele kabisa. Hebu ilete mifuko ya simenti ile. Kabisa. Masai, unajua mimi Wamasai nawakubali kweli, yani kama vile ninavyowakubali ninyi. Haleluya. Simenti si umeona sasa hapa mambo ya ujenzi. Na hawa jamaa wakajenge sana kule kwao, wakajenge sana sana sana. Weka hapa kabisa nao. Umeona simenti jamani, simenti imekuja, Wamasai wameleta simenti. Mimi nilivyoona kwa mbali hivi nikasema da, hawa jamaa wana moto, wanataka kanisa ili tulijenge kweli kweli kwa nguvu zote. Aliyeleta hii ni Wamasai wote au ni mtu mmoja? Mtu mmoja tu yani. Sasa hili ndio naita jeshi la mtu mmoja. Sasa je, jiulize wewe umeleta nini sasa? Sasa bwana, wewe bwana, hebu kalete basi na biashara yako niiguse. Ni heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Umeona sasa wenyewe wanasema na mimi nitamani iwe hivi. Jamani, tubariki mkono uliotoa. Bwana, kazi jamani, kazi ya hii si imetoka hii imetokea huku.
Nimevunja pea nne nipende nijenge nyumba la Mungu.
Kavunja pea nne ili ajenge nyumba ya Mungu.
Nimevunja pea nne nijenge nyumba la Mungu, maana Mungu atakubarikia sana. Na mimi nimeona, nimekuja hapa Mbeya, niliacha hii kanisa nikuja niko na turubai na nimekuja nimekuta amejenga na pia kuchangilia na simenti. Na pia tu Mungu atakubarikia sana. Na mimi na watoto wangu anaendelea vizuri, na mimi tu pia Mungu, nimekuja hapa Mbeya sina hata pea moja. Sasa hivi nina pea 10 na nina 20 jana nimeuza pea 6, nimetoa hadi sita. Nimekuja hapa tunasema Mungu tu ndo napata tu sana mimi.
Hii kitu imenigusa sana, imenigusa sana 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 sana. Jamani, kwa namna hii tutafika, yani tukiwa na moyo huu kwa kanisa tutafika mbali sana. Haleluya. Tutafika mbali sana. Yaani hii ndio inaitwa tufanye kazi bila kulazimishwa. Tufanye kazi tukiona mazingira, wewe mwenyewe unasema kabisa inatakiwa nifanye. Na bariki kazi ya mikono yako. Na kubariki kabisa. Kwa hatua hii ukajenge, kwa hatua hii ukafanye vizuri. Kapu la fedha zako zisipungue. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya.
Na pia kama leo na imegusa sana tupande mbegu hapa jamani. Kama hajui imegusa hapa kwa hii sementi tupande mbegu.
Ya, tushikie, yes. Tujiunganishe na upako huu. Jamani, kwa yale niliyotamka, iweke kabisa hapa mbegu yako hapo hapo juu. Nami natamka kila atakayeweza kuwekeza mahali hapa kwa hiki kitu nilichokiachilia kwa huyu Masai, ndicho kikufuate wewe kwenye maisha yako, ndicho kifuate kwenye ujenzi. Ninaona watu wanajenga. Hawa ndio watu waliodhamiria kujenga, ndio hawa nawaona hapa. Hawa watu wanaotaka kujenga nawaona hapa. Mkadumu kujenga nyumba nzuri kabisa. Na ninaondosha kila aina ya vikwazo vya kujenga kwako. Kila aina ya kikwazo kinachozuia usifanye jambo jema, ninakiondoa mbele ya macho yako. Kadumu kufanya mema, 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 mema katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna nyumba mwaka huu, naona kuna nyumba watu wanaanza kuzianzisha. Wanaanza kuzianzisha katika ujenzi. Ujenzi wao unatangaza kabisa ramani yako iwe nzuri. Na Mungu alete watu kwa sababu yako. Sawa sawa na Isaya 43:4. Mungu asababishe kuleta watu kwa ajili ya maisha yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Haleluya.
Kafanye vizuri, na ninyi nyote mliofanya namna hii kafanye vizuri. Haleluya. Kwa hiyo hapa sasa mafundi humu ndani tuna mafundi bwana.